Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch kwa sasa wanachati kupitia comment section. Kupitia comment section wawili hao wanakuwa wanachati. Nadhani siku ya jana niweza kukusogezea moja ya video ambayo ilikuwa inamuonyesha Tiffah akimlisha Nasibu Junior, na akaunti hiyo inakuwa inatumiwa na mama yake mzazi. Mama ndo huwa anaposti na kuandika caption hizo. Sasa Tanasha Donna na yeye amekuja na kumjibu baada ya kuonekana Tiffah anamsisitiza sana NJ kula. Zari the Boss Lady yeye alikuja akaandika caption hii hapa ambayo ilikuwa inasema, "If you don't eat, I send you to the not corner that if the one of this jet." Usipokula nitakupeleka kwenye kona ambayo inapatikana ndani ya hii jeti. Naona Zari the Boss Lady alikuwa anamsisitiza sana NJ ale na asipokula atampeleka kwenye kona inayopatikana ndani ya hii jeti. Sasa Tanasha Donna na yeye alikuja akaposti video hiyo, akajaribu kumjibu Zari the Boss Lady kwa kile alichokiandika. Tanasha Donna kupitia ukurasa wa Nasibu Junior, kwa sababu akaunti yake siku hizi haitumii vitu vinavyomhusu mtoto vyote huwa anaviposti kwenye akaunti ya Nasibu Junior. Sasa alikuja na kuposti video kama hiyo hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, akamjibu Zari the Boss Lady. Tanasha Donna yeye akaja akajibu akasema kwamba niko natafuna dada, kwa sababu hapa Tanasha Donna ni kama anamjibia na Nasibu Junior, kwa sababu yule aliyoandika kule ni Zari the Boss Lady, alikuwa anaandika kwa niaba ya Tiffah, lakini na hapa Tanasha Donna Oketch amejibu kwa niaba ya Nasibu Junior. Anakuambia kwamba niko natafuna dada, no out corner please, akaweka emoji fulani hivi kama anafikiria usinipeleke kwenye corner please. Unajua Tanasha Donna Oketch alitamani sana waunganishe familia hii kwa sababu leo na kesho wao wanaweza kuwa hawapo duniani. Kwa hiyo wasipoacha mambo vizuri, wasipoacha watoto hawa kwenye misingi mizuri, hawawezi kusaidiana. Kwa hiyo ni jambo ambalo alikuwa na wishi sana, ni jambo ambalo alikuwa analitamani sana. Lakini Zari the Boss Lady siku za hivi karibuni yeye mwenyewe alikuja akasema kwamba wawili hawa wako vizuri, yani kwa sasa wapo fresh. Hakuna ambacho yani hakuna kitu ambacho kitaharibika, wana mazungumzo kama kawaida. Kwa hiyo wanaendelea kututhibitishia kupitia caption ambazo wanaendelea kuziandika. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake. Huyu alikuja akaandika akasema kwamba this family is a connection please, akaweka emoji za macho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba here beautiful smart queen. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema Tiffah is a take care from his young brother. Lakini huyu akaja akasema kwamba God bless you angel, God bless you angel. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii young brother Tiffah she's, akaweka emoji za kukimbia. Lakini T play a lolly of big sister very well, well done. Lakini huyu hapo wow, congratulations Zarina, mama watoto mzuri sana huyo. Wow, congratulations Zari, mama watoto mzuri sana. Unaambiwa Zari ni mama watoto mzuri sana.
Lakini huyu hapa yeye akaja akaendelea kwa kuandika maoni yake akasema kwamba huyu akaja akaandika akasema congratulations Zarina, umetuweza. Congratulations Zari the Boss Lady, mmejua kutuweza. Hakika watu wanaendelea kufurahishwa na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kuwa wawili hawa wamepatana na wameweza kuiunganisha familia. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wow, congratulations Zarina, lakini so Sani Nasibu Jr going to visit his sibling in the South Africa. Lakini huyu hapa hii young brother akaweka emoji za kufyonza akamtagi Tiffah. Lakini huyu hapa well done and congratulations Zari the Boss Lady. Well done and congratulations Zari the Boss Lady. God bless your family. Naambiwa well done, jambo safi sana. Ni jambo ambalo limewafurahisha watu wengi. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.